Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka rehma na amani za Allah zimwendee kiongozi wa umma mtukufu wa daraja Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama, pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakaofuata mwenendo wake hadi siku ya mwisho, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah tabaraka wa taala. Leo kwa mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala tuangalie namna alivyokuwa akiishi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, alafu tujiangalie mimi na wewe namna tulivyo. Hadithi ya leo ndugu zangu katika imani, tutakumbushana hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu arda, hadithi ambayo kaipokea Imam al-Bukhari na vile vile al-Imam Muslim katika sahihi zao. Abu Huraira radhiyallahu anhu anasema ya kwamba qabbala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam al-Hasan ibn Ali, Mtume sallallahu alayhi wasallam alimbusu mjukuu wake ambaye ni Hasan. Hasan kazaliwa na Fatima. Fatima ni mtoto wa Bi Khadija. Bi Khadija ni mke wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Mtume anamuona Hasan faqabbalahu, akambusu. Wakati Hasan anabusiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallama, pembeni ya Mtume sallallahu alayhi wasallam palikuwa sahaba anaitwa Aqra ibn al-Habis. Aqra ibn Habis radhiyallahu anhu arda at-Tamimi alikuwa amekaa. Baada ya Aqra ibn Habis radhiyallahu, Aqra ibn Habis at-Tamimi radhiyallahu anhu arda, baada ya kuona kile kitendo Mtume sallallahu alayhi wasallam anambusu mtoto, akashindwa kuvumilia, akasema ya Rasulullah, inna li asharat min alwalad, ya Rasulullah inna li asharata min alwalad, mimi nina watoto 10, watoto 10, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, ma qabbaltu minhum ahada, hata mtoto mmoja sijawahi kumbusu, kumkisi. Fanadhara ilayhi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwangalia Aqra ibn Habis at-Tamimi radhiyallahu anhu, anamwangalia, ana watoto 10, hata mtoto mmoja kumbusu bado. Mwisho Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema ya kwamba man la yarham la yurham. Subhanallah, man la yarham la yurham, mtu ambaye hawahurumii wenzake hawezi akahurumiwa. Yeye mwenyewe hawahurumii watu, namna gani atahurumiwa? Subhanallah. Kwa hiyo wazazi, mbusu mtoto wako, mbusu mtoto wako. Unambusu hapa mbele hapa kwenye bapa la uso. Mtoto unaruhusiwa kumbusu baba au kumbusu mama. Si kwamba baadhi ya watu wanasema kwamba ni mila za Kiarabu hizo. Ni katika dini, ni katika dini. Busu inazidisha mahaba, mapenzi. Angalia mfano watu katika masala ya mapenzi, mahusiano kati ya mwanamume na mwanamke. Yaani mwanamume anatamani mwanamke ambusu, kwambia naomba unibusu, yani nitalala salama, nitalala usingizi mnono. Subhanallah, ndio katika maasi hapo, si sheria, lakini mtu anaona thamani ya kiss. Sasa mtoto mbusu, mbusu mzazi, mzazi mbusu mtoto, ni katika mambo ambayo amefundisha Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, na ni katika dini. Kwa hiyo Allah Allah, ndugu zangu katika imani, swala hili yatakiwa watu walihuishe, walifufue. Limekufa, limekufa kabisa. Vile vile hata shekhe maamumu unaweza ukaja ukambusu shekhe hapa mbele hapa, na wala sio tu na mwanamume mwenzako unambusu kwenye shavu, au kwenye mdomo, au kuna baadhi ya watu unatoa ulimi na ye ulimi na ulimi vinakutana. Mwanamume mwenzako unambusu hapa, mzazi unambusu hapa, mtoto unambusu hapa au hapa, haina mushkili. Ni katika mambo ambayo yanaruhusiwa katika sheria yetu ya Kiislamu.
Na ni katika mafunzo ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tutaishia hapa ndugu zangu katika imani, nasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.